Timu yoyote inayodhaminiwa na mdhamini ambaye ana timu kubwa kwenye ligi, kwa maisha ya Kitanzania lazima aende kugawa utamu kwenye yule alomdhamini. Huo ndio ukweli. Na ndio hao machawa sasa, wakina Pamba, wakina nani wote machawa, wakina Mashujaa, wakina nani wote machawa wao, akina Costi wote machawa wao, kwa sababu wamevaa nembo ya baba. Na ndio maana mimi si tunalalamika hili kwa sababu tajiri wao Ghalib Saidi akihojiwa interview na nyinyi waandishi wa habari, kila akiulizwa swali anasema Yanga bingwa. Golikipa ambaye hajacheza muda mrefu kapewa nafasi. Golikipa anachukua mpira anampa mchezaji wa Yanga afunge. Mechi imeisha, wachezaji wa Dodoma na wa Yanga wanapiga selfie wanacheka.
Hawana hofu wala hawana shida.
Mechi imeisha, Mecky Maxime tena kocha mkubwa kabisa anakuambia tulifungwa kwa sababu timu yetu ilistahili kufungwa. Wamefungwa na Simba na penalti goli la Chaza wa.
Vilio
Wamelala uwanjani, bukta zimechafuka kama walikuwa Kigoma, udongo wa Kigoma tunaugua. Jezi yao si nyeupe, zimechafuka, wamelia pale uwanjani, mtu akiguswa hata kupiga picha hataki.
kwa marefari hapa. Nani ambao unatamani aikamate hiyo mechi ili kusiwe na malalamiko baada ya dakika 90?
Refa tunamtaka Engineer Hersi. Wakati tunawafunga Yanga goli 5, refa Hashimu mwanachama klabu ya Yanga.
Safari mnamtaka rais.
Engineer Hersi kila kosa ahukumu kutokana na kosa, aache umapenzi pembeni. Sheria 17 azitumie, asiongeze sheria zake mbili. Kama kakaangu kamanda, kakaangu Hashim kama alivyochezesha mechi ya dabi ambao tunamkanda Yanga goli 5 bila, mashabiki wao walichoshangilia wakiwa nje ya uwanja Benjamin Mkapa baada ya kukalia viti kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90, wamekuwa na swaumu, midomo imenuka, hawajashangilia hata goli moja. Wale wananchi, maana yake imeanzishwa na wabeba magunia wale kama Watandale wale, mtu ana kilo 70 anaweka gunia la kilo 400 hapo.
E bana, mdau wa Radio 7 Media Pablo Mlatini, hii ni exclusive. Tuko na moja ya watu ambao unapohitaja Simba basi huwezi kumtaja shabiki nguli kabisa, Shabani Mpira Pesa. Blaza, mambo vipi?
Na mambo poa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kawaida, somo inapanda.
Alhamdulillah. Saumu imepanda. Isipande kwa nini bwana, mtoto wa Kiislamu Shaabani. Shaabani baada ya mwezi wangu na ndio unakuja mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo lazima nifunge. Nisifunge kwa nini mtoto wa
E bana, umenukuliwa ukisema Simba ndo lijali kwenye hii nchi, lakini Yanga wanauliza ulijali wako uko wapi kama yeye anakupiga mara 4 mfululizo?
Simba Shababi. Sawa. Mkubwa wa Afrika katika mpira ni National Ahli na ndo namba 1. Lakini anafungwa na Zamalek mechi nyingi. Kwa hiyo yeye anabaki kuwa mkubwa katika ukanda wa Afrika. National, hamna zaidi ya National Ahli, hamna mtu asopinga hilo. Kwa hiyo kwa mambo yetu ya hapa Tanzania sisi hatukatai kufungwa. Sisi tushafungwa na watoto wa Afrika kabla hajafungwa. Watoto siku tukienda Mwanza hatutoki. Labda watu wana kumbukumbu. Kagera Sugar ambaye tumemwadhibu goli 5 juzi. Si kila mechi tukienda Kaitaba tumeambulia sare lakini anatufunga. Kwa hiyo Kagera Sugar yeye mwamba. Wamba unaenda kuonekana kwenye mashindano makubwa. Yale ndio yanapoonekana.
Kama yapi?
Si hayo klabu bingwa shirikisho. Si unaona wenyewe tumebaki malijali wamba.
Wanasema kwa shirikisho rekodi yao wameshafika fainali, nyinyi mmefika.
Rekodi si ambayo tuliweka 93 kabla wengine hawajazaliwa. Kizazi chao kile sasa hivi wale sijui afisa habari, sijui wale watu wa mitambo mitambo, sijui ni wengi walikuwa hawajazaliwa. 93 umri baba, kuna mtu sasa hivi ana mjukuu kazaliwa 93.
Wanasema ilikuwa linaitwa Abiola bwana, sio shirikisho.
Kwani wao walivyoandika mafulana yao mbeba mara 28 ya ligi kuu Tanzania bara, zamani ilikuwa inaitwa ligi kuu ya NBC. Mbona amechanganya imekuwa 28?
Mambo yanabadilika.
Hiyo akili yao, kwa sababu wale toka enzi hizo akili zao zimekuwa bogus. Haiwezekani Dar es Salaam yote poli wamechagua sehemu ya maji machafu. Simba unaona yenye akili, timu ya watu weupe wamejua hapa Kariakoo ndo kutoka Dar es Salaam.
Kumbe unyamani wasomi wa kwa muda mrefu.
Simba toka enzi hizo, kwa sababu wenyewe Simba iko inaitwa Sunderland. Sunderland ni timu ambayo iko Ulaya, Uingereza, au sio bwana? Kwa hiyo huwezi kumtoa mtu ambaye bogazi alafu rangi yake nyeupe. Watu weupe ujue wametutawala kwenye maeneo mengi sana. Kwa hiyo wale wananchi, maana yake imeanzishwa na wabeba magunia wale kama Watandale wale, mtu ana kilo 70 anaweka gunia la kilo 400 hapo. Anahangaika nayo ili mradi maisha yaende.
Wanasema wamepigania uhuru
Na ndo ameanzisha. Nani kapigania uhuru?
wao Young Africa.
Waongo wanasema tu. Sema yule mama akawasaidia jengo, mama Karume ndo wanaunganisha umo umo. Katika uhuru Simba wenyewe, Simba kiongozi wao ndo alikuwa bosi wa kutoa hela ili nchi ya Tanzania ipate uhuru. Sasa wewe unafikiri hela hata senti 5 huna, watu awali wanaenda kupigania uhuru?
Walikuwa malofa.
Sema wale walikuwa malofa makuli, na ndio maana wamejiita wananchi makuli. Ila walikuwa wanatoa hela za kugombea uhuru wa nchi hii.
Ni mnyama Simba Sports Club. Nitafute siku nyingine nitakupa hiyo ratiba ili kila mtu atulie. Alokuwa anatoa mzigo ili watu wale waende kupigania uhuru ni mtu wa Simba Sports Club. Kwa hiyo wale walikuwa makuli, ndio maana timu yao wameanzishwa na watu wenye rangi ya goti, weusi wale wa kubeba magunia. Kilo 70 mtu anabeba gunia kilo 300.
Ngoma ngumu.
Sisi ndo Simba. Bro, nikwambie kitu. Jumamosi tumepewa mwaliko kwenye siku ya kina mama. Wametualika kina mama Jumamosi tarehe 8.
Lakini si dabi.
Ndio siku yao akina mama ametualika Jumamosi.
Kwa hiyo Yanga ni siku yao ya kina mama.
Siku yao akina mama. Kwa hiyo wamemwalika mnyama akafanya jambo.
Wamemwalika mnyama.
Wewe sisi tunawaambia tutafika uwanjani na tutakamilisha jambo letu, tukikamilisha inshallah Mwenyezi Mungu maisha mengine yataendelea.
Wanasema wamemwalika kibonde wao, wamejipigia mara 4.
Kibonde nani? Sisi ndo wamba.
Wewe
Sisi sikiza nikwambie kitu. Na ndio maana nikakupa mfano mmoja. National wanafungwa na Zamalek, National kibonde. Yaani mifano mizuri tu ya mpira. Tuzungumze porojo za nje, tuzungumze mpira. National ndo mkubwa wa mpira Afrika. Tuzo zote za ukubwa na kila kitu, na klabu bingwa Afrika yeye ndo kabeba mara nyingi.
unajiwekaje kwenye renki moja na Ahali?
Anapigwa mechi nyingi na kwa sababu level zetu zinafanana.
Kivipi?
Ukitaja timu 10 bora za Afrika, Simba nafasi ya 6. Kwa hiyo sisi tunakula sehemu moja. Ukitaja timu 20 bora za Afrika ndo wanatoka hao wakina JKT Tanzania, wakina Nyuma Mwiko, wakina Tabora ndo wanaenda kula kwenye sehemu moja. Sisi tunashauriana na maafisa bwana. Sisi tunashauriana na akina Experience, tunashauriana na akina Wydad, tunashauriana na wakina National Ahly, tunashauriana na akina Mamelodi Sundowns, ndo tunakaa nao meza moja. Hatukai meza moja na timu ya Tabora wale Wanyuki au na Pamba. Sisi tunakaa na watu wa maana, ndio maana tunazungumzia mpira. Tumeelewa vizuri. Leo ukitaka kuzungumzia mpira wa Kiafrika huwezi kukoa ukataja 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ukashindwa kumtaja Simba.
Wanasema ikiwa mnaongoza ligi vilio hakuna, amlalamiki kuhusu GSM wala marefa. Yanga akiongoza tu vilio vinaanza.
Hayo maneno yako wewe mtangazaji. Mwandishi, nikwambie kitu, hayo maneno yako. Sisi swala la GSM kudhamini timu zaidi ya 6 tumelilalamikia toka tunaongoza ligi na kabla ligi haijaanza. Na kilio hiki hatutokiacha, na hii Ramadhani na mimi Muislamu nimefunga, kilio hiki tumeanza kukiongea kabla hata ligi haijaanza.
GSM anaharibu vipi na wakati anawezesha? Wanasema
Timu yoyote inayodhaminiwa na mdhamini ambaye ana timu kubwa kwenye ligi, kwa maisha ya Kitanzania lazima aende kugawa utamu kwenye yule alomdhamini. Huo ndio ukweli. Yaani haina siri. Na maisha yetu ya Kitanzania, we bro, mtu akiwa anakusaidia hata ukimwona sehemu kakosea utamtetea, uongo?
tajiri
Tajiri unamuona kabisa tajiri hapa anakosea, anakuja hapa mbele kwenye hizi fremu anakujenga kujenga ukuta hapa. Wewe unaona ukuta huu kabisa wengine watakuwa waoni, lakini wewe kwa sababu anakusaidia utamwambia tajiri, hapo umefanya jambo la maana sana hapa. Uongo?
uchawa.
Yes, uchawa ndio maisha ya Kitanzania. Si unaona machawa anaishi, hauoni?
Kwa hiyo ndo kunaambia Yanga ana machawa wake kwenye ligi.
Mtu chawa tu hana kazi yote anaishi. Na ndo hao machawa sasa, wakina Pamba, wakina nani wote machawa, wakina Mashujaa, wakina nani wote machawa wao, akina Costi wote machawa wao. Kwa sababu wamevaa nembo ya baba. Na ndio maana mimi si tunalalamika hili kwa sababu tajiri wao Ghalib Saidi akiojiwa interview na nyinyi waandishi wa habari, kila akiulizwa swali anasema Yanga bingwa.
Uhakika
Kwenye timu 6 ukishinda pointi 6 kila mechi unakuwa na pointi ngapi?
kwenye hizo 36
Kwa sababu wanacheza nyumbani na ugenini. Kwenye timu tulizokuwepo, tuna timu 30, mechi tunacheza tuna timu 15, michezo tunacheza 30. Yeye kwenye timu 6 anachukua pointi ambazo hazina jasho. Yaani pointi 6. Pointi ngapi? 36 za bure. Sasa kwa nini Ghalib asiseme Yanga bingwa?
ana uhakika na kazi yake.
Kwa sababu kuna kitu kakifanya. Ai wala we. Kumbe hapo umenielewa bwana ndugu zangu. Yaani hapo kuna kitu kakifanya. Ndio malalamiko yetu.
Sio kusajili wachezaji bora ndo kunamfanya Yanga apate ubingwa.
Wachezaji bora kwa nini hawajafanya vizuri kwenye mashindano mengine? Wachezaji bora mbona hawajamfunga JKT kule? JKT nembo yao hana.
Kang'ata meno.
Azamu nembo yao hana.
Kang'ata meno.
Kang'ata meno nani?
Si Azam hataki kuachia alama tatu kwa Yanga.
Na ndio uwezo, kwa sababu uwezo nao umechezwa kavu, mtu hajafanya mipango. Beki sio anapigwa huku anapishana na wewe huku, kwa sababu ile sio udhamini wao. JKT tumeona kule JKT yule sio mdhamini wao. Subiri, nimesikia JKT nao atakuingia udhamini. Mwakani pointi 6 zote wanachukua.
Huu mwakani uhakika.
Si tupo. Mwenyezi Mungu atupe na uhai tu. Tupo hapa. Wakiingia udhamini tu, Anachukua tena 6 na zile 36 42 za bure mezani. Kwa nini Ghalibu asiseme Yanga bingwa?
E bwana, hii Yanga ya Chama Aziz Ki Dube hii tarehe 8 wewe haikupi hofu na inashinda 6-6 3-3 mara 5-5.
Maveterani hawatusumbui hao. Wachezaji wamechoka kabisa, wanatusumbua sisi. Wewe subiri uone Jumamosi.
Aziz Ki kachoka, mchezaji mkubwa,
Wachezaji wote maveterani, hamna mchezaji mkubwa akashindwa kuifanyia timu yake iende na hatua inayofuata. Tena na timu dhaifu. Timu dhaifu kabisa inakushindaje kwenda hatua inayofuata? Mimi nakwambia katika kundi lao, neno hili naambia watu wapige mahesabu. Katika kundi lao hamna mkubwa hata mmoja yuko kwenye 10 bora katika timu bora za Afrika. Hakuna, wote wale wadogo.
na wameshindwa kutoboa.
Lakini ameshindwa kutoboa. Sasa utasemaje Yanga wana wachezaji wazuri?
Tarehe
Sema wana wachezaji ambao wanafanywa mipango baadaye wanaonekana bora. Kwenye mashindano magumu wanafeli na tumeona hilo. Kapigwa na National na Al Hilal Mdumani nyumbani. Katoka sare na Mwarabu, tena Mwarabu kaiva kawa mwekundu mechi saa 10. Mwarabu kaiva mpaka wengine wanatapika wameshindwa kumfunga.
wanasema alikuwa anajiangusha sana Mwarabu
Nani anajiangusha? Kwani dakika zile zilikuwa za Mwarabu peke yake? Akianguka na wewe naona mwangukia. Si mbona Arabu wale wameanguka na sisi tumwangukia tumepata mpira.
Constantini
Constantine tena yule ndo anaongoza kwenye ligi ya ambayo katoka aliocheza na yeye.
Algeria
Constantine na ndo anaongoza. Sisi tulisha qualify kwenda robo finali. Ila tukamwambia Constantine kwa ukubwa wetu hawezi kutuongoza. Tunaongoza kundi na kweli tumeongoza.
Kibudi Elie Mpanzu Jean Charles Ahoua pale mbele Mukwala au Ateba
Didi Drogba, Kibu Dennis, Didi, yani yule Kibu nikimuona kama Drogba mambo yake.
yule ule wa Chelsea
Yule yule wa Chelsea wa moto ambaye kila mechi alikuwa anaweka Arsenal. Na huyu naye kila mechi anaweka nyuma mwiko.
kama kodi.
Labda watuumize. Yaani kama kawakodi. Na hii mechi hii nilivyomuona kule Arusha na mechi zilizopita, shughuli wanayo. Beki si ndo Kibabage, sijui Kibabage na yule Boka sijui. Twende Jumamosi waende wakashuhudia.
Combination ya Mpanzu na Kibudi unaipa jina gani?
Yaani ile semaji langu kashatoa. Kwa hiyo anachosema msemaji na sisi tunakiunga mkono.
Elie Mpanzu
Volcano winga Elie Mpanzu, Volcano winga Didi Drogba, Kibu Dennis Prosper. Katikati anakaa mwamba wa kumiliki mpira Ronald Ateba Mbida.
katikati huo utatu wa uzuiliki.
Hatari yule beki mfupi kama nani, kama wale wa Kongo, wale wa Kongo, kuna sehemu Kongo wanaishi watu wafupi watupu.
Dickson Job
Hapa Tanzania tunao hapa.
Mbilikimo
Mbilikimo na ndo Dickson Job. We subiri uone hiyo Jumamosi.
Ateba apige on target wamesema.
Mimi nakwambiaje? Subiri uone. Subiri uone. Wewe si Jumamosi kwenye siku ya wakina mama hiyo Jumamosi, basi inshallah si wakina baba tutaenda pale.
Wana Simba wanasema kama Mwenda akamshindwa kumkaba Kaseke atamweza Mpanzu.
Sema wewe sasa. Sasa yaani hilo waseme wao. Wewe beki Mwenda. Hivi yule Mwenda eti ndo atushauri sisi tumwache Shomari Salum Kapombe, beki la mpira mwenye kiwango chake wakati wote. Eti oh, mi bila huyu mi bora niondoke. Yaani wewe kabisa tushawishi kabisa sina akili zetu. Na Ramadhani hii, yani twende kutoa Shomari tukubakize wewe. Astaghfirullah.
Watu wa Simba wanamuita Dani Alves.
Mtu hatari anazeeka na raha yake mguuni. Mtu hatari Zimbwe Shabalala anazeeka na raha yake.
Beki inaenda na kurudi.
Ujue raha ya Simba bwana. Tuna watu ambao wana experience ya kujua wakati huu nifanye nini na kwa muda gani. Yaani watu tunao mafulbeki wa pembeni tunalinga nao na tunatamba nao, niseme tu tunalinga nao na tunatamba nao. Ndugu yangu Zimbwe Shabalala tunatamba na wewe. Ndugu yangu Shomari Kapombe, Shomari Kapombe, show me the way, tunatamba na wewe. Tunaamini kazi zenu na tuna uhakika Jumamosi kwenye mechi yetu ya kulinda heshima ya Tanzania, maana sio ya mpira, hiyo ya kulinda heshima. Unajua kuna mechi za mpira hapo za kulinda heshima, hii ya kulinda heshima.
Ile si mmesema siku ya sherehe
Ya kina mama, kina baba tunaenda kulinda heshima. Sababu baba ukifika sehemu lazima uvimbe. Au kwa hiyo sisi tunafika siku ile kwenye shughuli ya kina mama, sisi tunaenda pale tunavimba pale mnyama Fullback Shomari, fullback Zimbwe.
aonekane baba yupo.
Golini mwenyewe ping ping. Mbele kule
Wanasema kwenye tano alikuwepo Zimbwe na Shomari.
sawa, hatukatai.
Mmefanya usafi.
Baba kuna siku anakutana na muuni anapigwa ngumi kishenzi, ila anabaki kuwa baba tu.
Kwa hiyo maneno hayabadilishi.
Sio kama akipigwa ngumi baba anakuwa so baba. Sisi baba.
Tarehe 8 ni mechi yao na ndio siku ya kina mama. Wametualika wakina mama, tunaenda kina baba kwenye hiyo shughuli kuchukua alama tatu, tukaongeza, tukaenda kumaliza.
Kuchukua alama tatu muhimu.
Tukimaliza hapo tunasubiri toto lao iliyopata ajali. Naona washapona. Maana pakati wamecheza cheza, wameshinda shinda. Toto lao lingine kutoka Dodoma hapa. Tunasubiri, tunaenda kulitandika, tunarudi kwenye nafasi yetu inshallah.
Ibana ile na Dodoma wanasema golikipa namba 1 alikuwepo, namba 2 alikuwepo, ila aliyekuwa namba 3. Siku anaocheza na Yanga ile.
Golikipa ambaye hajacheza muda mrefu kapewa nafasi. Golikipa anachukua mpira anampa mchezaji wa Yanga afunge. Mechi imeisha, wachezaji wa Dodoma na wa Yanga wanapiga selfie wanacheka.
Hawana hofu wala hawana shida.
Mechi imeisha, Mecky Maxime tena kocha mkubwa kabisa anakuambia tulifungwa kwa sababu timu yetu ilistahili kufungwa. Wamefungwa na Simba na penalti, goli la Chaza wa.
Vilio.
Wamelala uwanjani, bukta zimechafuka kama walikuwa Kigoma, udongo wa Kigoma tunaugua wewe. Jezi yao si nyeupe, zimechafuka, wamelia pale uwanjani, mtu akiguswa hata kupiga picha hataki. Lakini mechi ya ndugu zao wamebadilishana mpaka jezi na selfie wamepiga. Kwa hiyo sisi tunaangalia, ila sisi tunachosema tunashukuru kwa mwaliko walotupa siku ya kina mama tarehe 8. Tutaenda kwenye siku yao akina mama, wakina baba tutaenda kufanya jambo letu. Inshallah kheri, tutatoka pale na pointi zetu 3 na tutawaachia vitenge. Si wanavaa vitenge? Wana jezi zao vitenge, wavae vitenge vyao vizuri. Tutakutana tarehe 8 hiyo siku ya kina mama inshallah.
Na hebu nipe hiyo line up kwanza, 1 mpaka 11 ya mnyama Simba.
Mwalimu na ndo anapanga, lakini kama mimi Mwenyezi Mungu akijalia ndo ninavyoomba. Namba 1 mwenyewe Pin Pin, clean sheet 15. Namba 2 Show me the way, Shomari Kapombe. Namba 3 Zimbwe, beki la kudumu maisha yake yote linaenda kutwanga, watu wanaletwa wanatoka wanafananishwa, lakini hamna anaofanana naye.
Miaka 11 Msimbazi.
Namba 3 anacheza kwa kiwango kile kile, wanaletwa watu wengi, oh huyu atampiku Zimbwe, wanashindana kwenye timu zao tu wanaweka. Kati ya Zimbwe tu na Boka, wewe mchezaji mrefu kama wale ndege wa Mwanza bwana, miguu anacheza wapi? Namba 4 na 5 Chamalon Fondo na Hamza pale. Namba 6 anakaa mzee wa kuvunja kuni pale Yusuf Kagoma. Winga Elie Mpanzu, winga Didi Drogba Kibu Dennis. Sawa, umenielewa?
Kuelewa?
Nane anaenda kucheza mwenyewe pasi master Fabrice Luamba Ngoma, pasi master.
Mchezaji mkubwa kuliko yote nchi hii.
Pasi. Kwanza tajiri, pili anajua mpira, tatu familia yake yote iko Ufaransa. Tena sio kwa uongo, ana mipango. Maana kuna watu walimsifia za hela hapa. Ana hela mpaka leo yuko sijui timu ya ligi daraja ya kwanza, kofia zimepauka.
Wanasema alikuwa anawakopesha kipindi kile.
Walisema ana gorofa Ufaransa, mtu ana gorofa Ufaransa atafundisha timu mshahara 800,000.
Ngumu.
Ngumu, lakini Fabrice Luamba Ngoma pasi master namba 8.
8 hiyo.
Namba 9 anacheza mwenyewe mzee wa kumiliki mali Ateba Mbida. Namba 10 anacheza mwenyewe MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua, na goli 10 maasisti kama yote.
Dakika 75 hapo mnyama anaongoza 1, tunafanya sabu sasa.
Dakika ya 4 tu mnyama anashangilia pale, swaumu yote imeisha. Maana muda utakuwa tushafuturu. Mechi saa 1 itakuwa tushafuturu. Mnyama anaongoza goli 1, unachukua tende unashusha.
Tunafanya sabu sasa hapo, mnyama ndo anaongoza.
Anatoka Kibu Dennis, anaingia mtoto mdogo mwenye maajabu yake Ladack Juma Chasambi, anaenda kuharibu na kuvuruga mipango pale katikati. Anatoka Leonard Ateba Mbida, anaingia Steven Dense Mukwala, mzee wa hat-trick yenye uhalali wote, anaenda kuharibu hali ya hewa pale. Kipindi hiko anamkuta yule Mpemba kashatumia nguvu nyingi, yuko taabani bini hoi. Maana yule nguvu nyingi akili hamna.
Kamanda wewe.
Kamanda huyo anacheza kiaskari. Sasa mida hiyo yule Ateba kashamlegeza, alafu yule Dense Mukwala ndo anakuja kumpitia sasa, anakuja kumaliza shughuli.
Hiyo anakuwa anapiga kamba ngapi hapo?
Na wasipoangalia yule Dense anaweza akavunja akafikia rekodi ya Kiba Dennis huyo.
Bwana unawatisha.
Naliona kabisa.
Unawatisha.
Naliona yule Dense kwa shughuli ya siku ile anachukua rekodi ya Abdalla King Kibadeni Mputa. Na huyo Kibadeni Simba uje so Yanga huyo. Na tiki hiyo je Kibadeni kapigwa kwa wao nyuma mwiko wanapiga kelele.
Haijavunjwa rekodi hiyo mpaka leo.
Haiwezi kuvunjwa, hamna kuvunjwa.
Hapo Dibla Fernandez anachukua nafasi ya nani?
Mavambo hapo mamake hapo, yaani hapo ukishamtoa Mavambo sasa pale. Ukishamtoa yule pasi master Fabrice Luamba Ngoma, unatia Debora Fernandes Mavambo, mzee wa kumaliza kazi. Kazi hizi sio mbovu za Mavambo. Na acheki na yoyote, yeye akitoa pasi basi jua unahesabu goli.
Ukimchezea alafu anacheka.
Kule nje huko, ukimchezea alafu anacheka. Alafu kuna muda atamwambia kama anajivunja afu aingie alisalimu. Huyo ndo hawamfungi moja kwa moja.
Wana ndugu zao wanawatuma, wana ndugu zao wanawatuma Singida, mjamalizana nao.
Hawamfungi moja. Awe pesi. Toka Singida wazalio hawajatufunga, hata sare hawajapata.
Bwana Chuku alicheza namba 5 dhidi ya Yanga.
Wana kelele tu. Si ndio mipango, ndio mambo ya kupanga matokeo. Ujue uzuri wa Tanzania sasa hivi sio kama zamani. Watanzania sasa hivi wanajua kila kitu kinachoendelea. Hawezi kumchukua namba 9 akaja beki, akaja kuwa beki.
Alafu beki mwenyewe uko nje.
Alafu beki mwenyewe sio kama majeruhi yuko kwenye benchi. Wameingia wawili tu wenyewe kikosi cha kwanza na goli imepatikana. Sasa mechi yetu tunaomba wacheze wote wale. Wachezaji wao.
Kusiwe na longolongo.
Tunaomba wacheze wote wale. Acheze yule Kennedy Juma mwenye miguu mirefu kama mbuni. Acheze yule anayefunga siki tambaa hivi. Fullback si acheze nani Emolo, si acheze, wacheze wote wale. Mbele wamweke Jonathan sijui ndo Soa yule anafunga magoli ya mpululu mpululu, wamweke yule Adebayo, wamweke Sadio Poku, wamweke nani, alafu ndo atajua ukubwa wetu.
Elie Mpanzu Kibasawala Volcano.
Mtu hatari, mtu hatari.
Unamuonaje kwenye dabi?
Mtu hatari.
Ataweka kwenye mpira kwenye kamba?
Mtu hatari. Elie Mpanzu ni mtu hatari. Na mpaka sasa hivi mwenyewe anasema kacheza 58%. Yaani blaza, alo blaza yule ana hatari.
42 bado.
58% hali ile. Je, akifika huko hata 70, huko 100 mbali. Akifika hata huko 70 au 80 si ndio itakuwa hatari. Sasa kama naona wale mabeki.
Wanasema Msindo kateseka.
Kama Deus Kaseke kakupeleka, kama Deus Kaseke Msindo mpaka alikuwa anaomba atoke. Wanafunga goli la pili Msindo katoka anamwambia mwalimu hivi naomba nitoke nje. Kwa ile pressure. Sasa kama Deus Kaseke kakupeleka mbio, leo unamzungumzia Kibichwa wala Elie Mpanzu au Didi Drogba, Kibu Dennis Prosper. Alo, yani nawaonea huruma sana ndugu zetu. Lakini mimi niseme tu tumefurahi kupata mwaliko na wakina mama hiyo siku ya tarehe 8, na wakina baba tutakuja tukiwa tumevaa makanzu kwa sababu itakuwa mfungo wa Ramadhani inshallah. Tutavaa na misuli kwa sababu Ramadhani ndani tutavaa na bukta inshallah. Tunakuja kwenye mwaliko wao wa tarehe 8.
Kuchukua alama 3.
Tunakuja kuchukua alama 3 na hizo hazina doubt, zinaongozwa na mwalimu Fadlu Davids, mwamba kweli kweli, anajua kufundisha mpira, anajua kuvaa vizuri, handsome boy Fadlu Davids. Tunaenda kuchukua pointi 3 dhidi ya siku ya wenyewe ni shughuli yao akina mama hiyo tarehe 8.
Neno lako la mwisho kabisa kuambia mashabiki na wanachama na wapenzi wa Simba Sports Club na wachezaji.
Kwanza nakuja kwa mashabiki. Asili yetu kujaza uwanja tukawapa hela wale ambao hawajiwezi kama tulivyofanya Tabora. Mechi sio yetu, mechi yao. Tukajae Benjamin Mkapa, tukati tiketi kwa wingi.
Mwasaidie
Tukawasaidie ili wamalizie yule nani yule winga wao Mkongo.
Kangamola.
Ikangambola, Ikongolombo, wamalizie la yake mahali kwa hawajamalizia. Tutakata tiketi kwa wingi watu wa Simba, tutaenda kujaza uwanja. Lakini lingine niwaambie wachezaji wa klabu ya Simba wasiwe na tension wala tempa kwenye mechi hii. Tunawaamini kwa 100%. Wacheze kama wanavyocheza na timu zingine. Wasiwe na hofu kwa sababu wamefungwa mara 4 wakajua labda wacheze kwa pressure, mwisho wa siku mechi iharibike. Wajiamini kama tunavyojiamini mashabiki wao. Sio wanatuona tunavyojiamini. Ramadhani kama hii tunaona nina nyama au nimekonda.
Hapana.
Na ndo tunajiamini kwa sababu mnyama anafanya jambo zuri. Kwa hiyo na wachezaji wajiamini kwenye hiyo mechi. Niwaambie tu wakijiamini tunapata matokeo zaidi ya goli 3.
Kwa marefari hapa, nani ambao unatamani aikamate hiyo mechi ili kusiwe na malalamiko baada ya dakika 90?
Refa tunamtaka Engineer Hersi. Wakati tunawafunga Yanga goli 5, refa Hashimu mwanachama klabu ya Yanga.
Safari mnamtaka rais.
Engineer Hersi kila kosa ahukumu kutokana na kosa, aache umapenzi pembeni. Sheria 17 azitumie, asiongeze sheria zake mbili. Kama kakaangu kamanda, kakaangu Hashim kama alivyochezesha mechi ya dabi ambao tunamkanda Yanga goli 5 bila, mashabiki wao walichoshangilia wakiwa nje ya uwanja Benjamin Mkapa baada ya kukalia viti kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 wamekuwa na swaumu, midomo imenuka, hawajashangilia hata goli moja. Tumewapiga 5 bila. Refa ndugu yao familia mwanachama Hashim. Mechi hii naomba mechi refa awe Engineer Hersi, mechi refa namba 2, namba 1 awe Ally Kamwe, refa namba 2 awe Mzungu, Kamisa awe Privadinho.
Wanasema kwenye zile 5 bila ambazo mnyama ana shaini 2012 kuna rekodi ya Juma Kaseja, golikipa wa kwanza kufunga dabi.
Yes. Yaani Simba tunaweka rekodi zote. Golikipa Juma kafunga, Emmanuel Okwi wamemsahau kafunga, lakini kwa sababu Hashimu alichezesha kwa haki na kwa sheria 17 kwenye kosa alikuwa anaadhibu kosa, kaadhibu makosa, tumewaadhibu goli 5 tena bila. Sisi goli juzi tumefungwa goli 5-1. Tena goli letu moja lilikuwa lina maana kuliko goli 5 zao.
Kayoko anapewa game hiyo.
Anapewa game.
Safari anapewa tena.
Apewe engineer, asipewe Kayoko. Kayoko atakuwa amekosea. Wamweke engineer Elis achezeshe ile mechi.
Arajiga naye afanye.
Tunatandika sisi refa yote ilimradi ichezeshe sheria 17. Ndio maana tunamhitaji hata rais wao. Ila ukifuata sheria 17 hatucheki na yoyote dakika 90. Kwa sababu hamna mtu wa kumzuia Volcano. Tena volcano ziko mbili. Kuna volcano ya winga ya kushoto, tuna volcano ya winga wa kulia.
Kuna Kibabage na Kibwana Shomari huko.
Mabeki wote mandunje.
Kibu atakuwa anateleza.
Vibaya mno. Yaani hiyo kama yani kama hapo mimi nasemaje, Mwenyezi Mungu safari hii naona TFF. Nimshukuru mzee wangu Wallace Karia kaliona hilo na akatupa heshima Waislamu. Mechi zilizopita walikuwa wanatukosea sana. Mechi saa 11, kipindi cha pili mechi inaendelea sana, walikuwa wanatukosea sana. Kwa hiyo mechi hii naona wamewekea saa 1:15, tutakuwa tushafuturu, futari ishashuka, una fuko lako la tende pembeni na maziwa yako, goli goli pale kama Elie Mpanzu akiweka au Kibu Dennis, unachukua tende yako unagonga, unachukua na maziwa unashushia, basi mambo yanaenda murwa kabisa bila hata wasiwasi.
Tukutane uwanjani.
Nashukuru sana. Karibuni uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa, uwanja ambao tumeachiwa na baba yetu ulisi bali yetu Simba Sports Club, na tunaenda kuthibitisha hilo siku ya kina mama. Karibuni akina baba wa Simba Sports Club, tumepewa mwaliko na akina mama tarehe 8 tukafanya jambo.
Shukrani.
Nashukuru sana.